Katika story nyingine ya Recap na Mando bwana, jana tumeona Komasava ya Diamond imeshika nafasi ya 39. Imeshika nafasi ya 39 kwenye chart za Billboard US Afrobeat Songs, nyimbo mpya ambazo zinatoka, nyimbo 50 ambazo zinatoka. Na kama tunavyojua chati za Billboard US Afrobeat Songs ni chati ambazo zinatoa ngoma 50. Ngoma 50 ambazo zinafanya vizuri Marekani. Zinafanya vizuri kwa kuzingatia vitu hivi hapa. Kwa kuangalia streaming za nyimbo hizo, downloads na mauzo ya kawaida. Ndio wimbo wa kwanza kutoka kwenye ardhi ya Tanzania kwenye US Billboard Afrobeat Songs. Kwanza kuingia kwenye charts, hizi ni nyimbo za Kiafrika. Kama itaendelea kufanya vizuri itaingia kwenye charts Billboard worldwide. Unaelewa vizuri? Impact, effect ya kufanya kazi na msanii mkubwa. Hizi sehemu ndio sisi tumezidiwa. Tumezidiwa na wasanii kutoka Nigeria na South Africa. Tutakamata vipi? Lazima tuwe smart kwenye kufanya kazi. Nyimbo kuingia kwenye charts za Billboard hizi za Afrobeats za US, lazima uwe na streaming nyingi, lazima watu waishaza nyimbo yako sana, lazima iwe na downloads nyingi. Unaelewa sijui? Lazima, huwezi kuingia bila kuwa na hivyo vitu. Na nilisema numbers zinamata sana kuingia kwenye chart ya Billboards. Ukishaingia kwenye chart za Billboards, utaanza kuingia kwenye chart za radio kubwa kubwa huko Marekani. Ukishaanza kuingia huko, wewe uko level nyingine kabisa. Kutajwa kuingia kwenye Grammy, BET ni vitu vya kawaida. Lazima tuwe na wasanii wenye uwezo wa kuingia huku. Na sisi kwa sababu system ya muziki wetu ni mbovu, hatuwezi kuingia kirahisi. Ndio maana msanii anapambana peke yake. Hajawekewa mifumo yoyote ya kusapotiwa nje. Hamna, msanii ana struggle mwenyewe. Unanielewa bwana? So ili tufike huku lazima upambane kweli kweli. Lazima utoe hela kweli kweli. Kufanya kazi na msanii kama Jason Derulo sio kitu cha kawaida. So tumeingia kwa mara ya kwanza Tanzania kwenye chart za Afrobeats. Wenzetu wanaingia sana kina Rema. Na ukiangalia kwenye hii charts, hii nafasi ya 40 yupo Rema, Tyla yupo namba 1. Sasa ndio utakuja kuamini kwamba wenzetu wako mbali sana. Pointi ni nini? Sisi kuweza kuingia pale tunapenya vipi? Lazima hii wenzetu wakati akina Wizkid wanafanya kazi na kina Drake, watu walikuwa wanawacheka sana. Drake hajafanya video na nani? Na Wizkid, lakini impact ndio hii. Muziki wa Afrobeat unafuatiliwa sana. Nimeona baadhi ya watu wanajaribu kuweka comment kwamba Tetema ilikuwa ni wimbo wa kwanza. Yes, wimbo wa kwanza, lakini ilikuwa ni Mexico, Billboard chart za Mexico za Kilatini, wenyewe wanaita Latin music au Latin Billboard. Hii ni ya US ambayo inataja nyimbo 50 za Kiafrika. Tofautisha hapo. Hii ni ya US, iko US, nyimbo ambazo zinafanya vizuri USA. Ile ni nyimbo ambazo zinafanya vizuri huko Latini huko. Ndio maana ilichukua Mexico, zilitajwa kwa chart za Kimexico, sio hizi za USA. Kwa lazima uwe na uwezo wa kutofautisha hapo. So mtu anasema Tetema ilikuwa wimbo wa kwanza. Kwanza Tetema ile ya Maluma ilikuwa ni wimbo wa Maluma ambao Rayvanny aliuza haki za wimbo. Ndio maana ukaitwa Maluma featuring Rayvanny. Na hata baadhi, hata ukienda kwenye chat, kwenye account imekaa kwenye account za Maluma, sio ya Rayvanny. Original ndio kwenye page ya Rayvanny. Si ndio? Sasa hii original haikuingia kwenye hizo chart ya Billboard. Iliingia ni hii ya remix ambayo ni ya Maluma. Na iliingia kwenye chart za Billboard za Kilatini ambazo ni Mexico, ilitajwa Mexico. Haikuwa US. Hii ni ya US, chart za Billboard za ngoma za Afrika ambazo zinafanya vizuri USA. Kwa wametenga hizi ni za Kiafrika, hizi ni za worldwide global. Umeelewa tofauti yake ilivyo eh? Watu ambao walisha kuingia kwenye chart za global worldwide alikuwa ni wamesha kuingia Rema, Burna Boy na the African Giant huko nyimbo zake, Wizkid na Essence, unaelewa vizuri, Tyla na Water umeshaingia kwenye global Billboard charts kubwa duniani. Sasa sisi natakiwa tuvuke hii ya Kiafrika tuende global kubwa duniani, na mimi na uhakika tutafika tu. Hii si ndio mwanzo? Na wimbo huu video yake sasa collab na Jason Derulo hajamaliza hata mwezi, na uhakika itafika tu. So kiukweli katika jambo la kujipongeza ni kwamba at least tunaanza kutajwa kwenye sehemu kubwa, tunaanza kuonekana kwenye sehemu kubwa. Inatakiwa uwekezaji wa maana kweli uwekwe. Leo hii kumuuliza Diamond ametumia kiasi gani kuwekeza kwenye Komasava, unaweza ukakimbia. Unajiuliza msanii anaweka hela zote hizi atazirudishaje? Impact huwezi kuiona kwenye Komasava tu sasa hivi. Impact itakuja kwenye ngoma zingine zinazokuja.
Hapo ndo mtaona impact. Na mimi nawahakikishia hiki impact hatuwezi kuiona sasa hivi. Ila baadhi ya ngoma zijazo za Diamond tutaona impact kubwa sana ya huu uwekezaji ambao kaufanya. Kwa hiyo tunapoangalia mtu kaingia kwenye chati za Billboard, sio jambo rahisi. Yaani sio jambo la kawaida kwamba kila msanii anaweza. Ni uwekezaji unahitajika. Of course wenzetu wamevuka, wako mbali sana, njia zishatengenezwa na wakubwa. Kwa hiyo na uhakika za Diamond anachokitengeneza watakuwa kuja kunufaika zaidi ni wasanii wajao, kama watafanya kazi kweli kweli. Hata Nigeria na South Africa ambao mziki wao ni mkubwa umefika mbali, sio kila msanii anaingia kwenye hizi chart. Kwa hiyo msichukulie ni rahisi, hata wao wanaingia wasanii wenye uwekezaji. Angalia Rema, tuangalia Rema yuko nafasi ya 40, Tyla nafasi ya kwanza. Sio kila msanii ana uwezo wa kuingia pale. Kwa hiyo Diamond kuingia hapa haimaanishi kwamba anatengeneza njia wasanii wengine watakuwa wanaingia kirahisi. Sio kweli. Utaingia kutokana na uwekezaji wako wa kimuziki. So kwa kweli tuna vitu vingi sana vya kuvishindania, vya kuvipambania. Of course nimeona Diamond anavyoendelea kufanya tour. Kaja Tanzania akafanya show Morogoro pale. Hiki ndio kitu ambacho Watanzania wengi wamekosa, kitu kinaitwa exposure. Exposure wasanii wetu wengi hawana. Sasa imagine unaambiwa Diamond kakataa milioni 300 show ya Yanga. Bro, kakataa. Unaelewa? Katengeneza standard yake yeye. Hujui vitu gani, gharama gani anatumia. Unaelewa? Kakataa kwenda kuperform Yanga kwa milioni 300, ndio wanasema hivi. Tumeona kauli ya Baba Levo hiyo. Milioni 300. Kagoma. Yuko mbele, mara yuko Paris, yuko wapi, yuko na Sallam SK, kakutana na nani. Hiyo exposure ndio kitu ambacho wasanii wetu wengi wamekosa. Ngoja niwaambie kitu kimoja. Kiukweli, loko, hizi show za loko itabidi baadhi ya wasanii wetu waache kuzifanya. Mfano yeye Diamond, achane na masuala ya show ya loko hizi. Ni show ambazo ukizifanya ukiharibu, yani unapoharibu unaharibu reputation yako. Unaharibu, unaondoa CV, unatoa credibility ya kwako ya show. Yaani wanahitaji kama unaenda kufanya show kule, lazima kwanza kuwe na mtu wa kueleweka. Lazima kuwe na sababu pia. Ndio maana leo tunaweza tukarudi tukaanza kupiga kelele msanii fulani kafanya show mbovu taifa. Exposure nayo ya kufanya show kwenye maeneo makubwa kama yale. Watu 60,000 angewajaza wapi kwenye show yake ya kawaida? 60,000, 70 mpaka 80 ulikuwa unawajaza wapi? Kwa vitu vingine tuviangalie tu, vitu vingine vinatengenezewa misingi. Misingi tunaipataje? Lazima tukutane na watu ambao huko wamefika. Cha msingi lazima tuwapongeze wote ambao wamefanya vizuri. Sababu pia Rayvanny alihusika kwenye huo wimbo, na ndio maana akawepo kwenye chat hizo. Kwa hiyo sana my brother Rayvanny, shout sana my brother Diamond kwa vitu ambavyo mnaendelea kufanya vya kuelimisha game na vitu kama hivyo. Mimi naitwa Mando, Pablo Escobar, nyuma Karwana Samiri, tukutane siku ya Ijumaa kwenye Recap na Mando.